Zangu, hii ni fadhila ya Qur'an ambayo tumeipata jana kupitia Surat Al-Mulk. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu kuipenda Qur'an. Kama wewe huna uwezo wa kuisoma Qur'an, huipendi Qur'an, basi wapende watu wa Qur'an, watumikie watu wa Qur'an kiasi unachoweza, ima kwa mawazo yako au kwa cheo chako au kwa umashuhuri wako au kwa mali yako wewe. Tuwatumikie watu wa Qur'an, tuitumikie Qur'an. Unaitumikia vipi Qur'an? Unakwenda kukuta madrasa ya Qur'an kama kijibanda cha kuuzia samaki. Unaweza ukaomba radhi kwa mwenye nyumba kwamba naomba nipatengeneze hapo. Sawa, tengenezee. Unawatengenezea watoto pale vizuri, unawekea zulia, unawekea feni, na unaweza ukamwambia mwenye nyumba, mimi nitachangia vile vile sehemu ya umeme. Sawa. Kwa hiyo Qur'an tuipende ndugu zangu, lakini Qur'ani haina thamani, haina thamani kwa sababu sema ukisoma Qur'ani tu utakuwa ustazi, si ndivyo watu tunavyojua kwamba utakuwa ustazi wewe? Kwa hiyo nani atakujua ustazi? Wewe ukisoma Qur'ani huwezi kuwa HR wewe, huwezi kuwa DM, huwezi kuwa sijui nani, lakini Qur'an ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo Qur'ani ukishikana maana nayo bas Mwenyezi Mungu anakupa baraka nzito sana ambazo zinakuweka katika maisha yako. Ndugu zangu, tumalize hadithi ya mwisho. Qur'an, jambo la mwisho, tunapoisoma Qur'an tuisome kwa sauti nzuri, kwa kughani makamati kama wanavyosema, au sio mzee wa Maokoto? Makamati inapigwa Qur'ani kwa makamati. Kwa hiyo Qur'ani ikisomwa kwa sauti nzuri mpaka unaosikia watu, kuna watu wengine wanapiga kelele, ni kwamba Mungu amempa msomaji yule sauti nzuri. Msikilize Imam Muslim. Imam Muslim rahimahullah katika sahihi yake ambayo Imam Muslim ni Abul Hussein Muslim ibn al-Hajjaj al-Qushairi an-Nisaburi au an-Naisaburi, an-Nisaburi au an-Naisaburi rahimahullah, katika Sahihi Muslim akasema babun tahsinu saut biqiraati al-Quran, mlango unaotufundisha Waislamu kuisoma Qur'ani kwa sauti nzuri. Unaangalia zile ahkamu zake, lakini unaisoma Qur'an. Unajua kuna watu wengine subhanallah, katika msikiti wa Maka na Madina kuna maimamu inapofika maghrib au isha au alfajiri, yani unajisikia raha, unajisikia raha kabisa, yani unaona utulivu ndani ya swala, na kama zile aya unazijua, yani ule ujumbe unakufikia kabisa. Siku nyingine unajikuta unamwombea dua yule imamu. Na mpaka hapa Tanzania wapo Watanzania wenzetu Waislamu, sawa, ambao Allah amewapa neema ya sauti nzuri sana, akiisoma Qur'ani unasikia raha. Sasa msikilize Imam Muslim anasema babun tahsinu saut biqiraati alquran, mlango unaoelezea kuiremba sauti, kuiweka sauti kuwa vizuri unapoisoma biqiraati alquran, ima itakuwa ni bau mulabasa au itakuwa ni bau sababia. Hadithi anasema an Abi Hurairata radhiyallahu anhu annahu sami'a Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul ma adhina Allahu li shay'in ma adhina linabiyyin hasani saut yataghanna bilquran yujharu bihi. Hakuna jambo ambalo Allah analipenda sana, hakuna jambo Allah analipenda sana kama anavyopenda sauti nzuri inapoghaniwa kwa kusomwa Qur'an.
Inapoghaniwa kwa kusoma Qur'an. Hadithi ni katika Sahih Muslim hadithi ya 792, katika Bukhari hadithi ya 7544, katika Imam Nasai ni hadithi 10,017, katika Sunan Abi Daud ni hadithi 1473. Kwa hiyo mtu anaposoma Qur'an kwa sauti nzuri, basi anapata thawabu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipenda ile sauti, kwa sababu ameisoma Qur'an kwa sauti nzuri sana sana sana. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu, tuisome Qur'an, na ikitokea imamu wetu amepewa sauti nzuri sana katika swala ya magharibi na isha, basi raha sana, raha sana. Maanake unaweza ukajikuta siku nyingine unamlaumu imamu, kwa nini huyu imamu anamaliza mapema? Sawa, kwa nini anamaliza mapema? Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsikia Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Siku moja alimsikia sahaba wake anaitwa Abu Musa, an Abi Burda an Abi Musa radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li Abi Musa law ra'aytani wa ana astami'u qira'ataka al-barihata laqad utita mizmaran min mazamir ali Daud. Rawahu Muslim wal-Bukhari wat-Tirmidhi wan-Nasa'i. Sikiliza hadithi ya mwisho kabisa, yani namna hata Mtume alivyokuwa akipenda sauti ya makamati nzuri. Mtume anasema, Abu Burda anasema an Abi Musa, anasimulia hadithi kutoka kwa Abu Musa qala qala Rasulullah li Abi Musa, Mtume alimwambia sahaba wake anaitwa Abu Musa al-Ash'ari, anamwambia Mtume alimwambia Abu Musa, lau raaitani, kama ungeliniona ungelinistukia, wa ana, na mimi, astamiu qira'ataka albariha, nilikuwa nikisikiliza usomaji wako jana. Kama ungeliniona jana ninavyokusikiliza unavyosoma, laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud, wewe kijana wewe umepewa sauti nzuri kama watu wa Daud. Mtume mwenyewe alitokea nyuma akamkuta Abu Musa anapiga qiraati katika Qur'an. Mtume akawa ameridhika sana, sauti nzuri sana. Huyo ni mtume wa Mungu, ameburudika na sauti nzuri. Kwa nini mimi nisiipende sauti inaposoma Qur'an? Wakaenda kwa kina Abdul Basit Abdul Samad rahimahullah, wakina Ghalwash rahimahullah, Nuruddin ile Msudani rahimahullah na wengineo. Yani unaona raha sana sana sana. Hadithi hii rawahu nani? Ni rawahu Muslim hadithi ya 793, wal Bukhari hadithi ya 548, wa Tirmidhi hadithi ya 3855, wa Nasai hadithi ya 1019. Katika masahaba ambao walikuwa na vitu tofauti, huyo Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu alikuwa na sauti nzuri sana sana sana, mpaka Mtume akamwambia umepewa sauti nzuri. Kwa ina maana umma wa Mtume Daud wote walikuwa na sauti nzuri wanapoisoma Taurati, na ndio maana Zaburi, wanaposoma Zaburi, ndio maana hata ndege walikuwa wakimkuta Mtume Daud anamtaja Mwenyezi Mungu, anaisoma kile kitabu cha Mwenyezi Mungu, ndege walikuwa yusabbihna ma'u, wanakaa wanamsikiliza sauti ilivyokuwa nzuri ya Mtume Daud. Haya, hao ni masahaba ambao walikuwa na vitu tofauti. Kuna sahaba wa Mtume alikuwa anaitwa Dihya. Dihya sio Dihya, Dihya. Sahaba huyo alikuwa ni mzuri mzuri sana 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 sana. Mara nyingi Jibril anapokuja Madina kwa Mtume yupo na masahaba, anakuja kwa picha ya Dihya. Masahaba wengi wanadhani ni Dihya, kumbe ni Jibril. Alikuwa mzuri sana, na akipita mitaa ya Madina, watu wanafungua milango wanamchungulia namna hii Dihya. Wengine walikuwa wanapanda juu ya vijijumba vile kumwangalia Dihya radhiyallahu anhu, Dihya ibn Khalifa al-Kalbi. Hao ni masahaba walikuwa na utofauti. Kuna sahaba alikuwa anaitwa Dhul Yadain, Dhul Yadain au Dhul Yadain, jina lake hasa ni nani? Khirbaq. Huyu sahaba alikuwa ni mrefu, Yani alikuwa akisimama mikono yake inagusa chini. Mpaka kuna mwanafunzi wangu pale Mkwajuni kasoma form 1 mpaka form 4 pale amemaliza, mashallah, amepata division nzuri, amerudi pale form 1, form 5. Yule mtoto ni mrefu, lakini bado kitoto kidogo, mashallah. Allah ampe afya njema, amuondolee hasa. Yani ni mrefu yule mtoto, na uhakika anamzidi baba yake na mama yake, ni mrefu, na mimi nimemwita Dhul Yadaini, mwenyewe ameridhika. Huyu alikuwa ni sahaba mrefu kuliko wote. Alafu kulikuwa sahaba anaitwa Julaibib, alikuwa ni mfupi sana. Yani Julaibib alikuwa mfupi na alikuwa na Mtume alikuwa shukua, akishamwona Julaibib tu Mtume kishaanza kuvunja bavu. Alikuwa na vituko vituko vituko. Yani ndio masahaba tu akishamwona Julaibib kamsogelea Mtume wanaanza kusogea pale. Yani akimwona Julaibib tu kasogea, utamwona Mtume kishaanza kukaa namna hii, anacheka. Julaibib alikuwa mfupi, yani kamera ni ndefu, fupi, na alikuwa ni maskini sana. Mpaka siku moja Mtume akamwambia, ya Julaibib, ewe Julaibib, ala tatazawaj, huo wewe sasa mpaka lini? Hapa tunapata fundisho gani? Kwamba inajuzu kiongozi mwenye nafasi, shekhe, sometime unakuwa na maingiliano na wenzako ya utani utani ambao si wa kuvunja heshima, kumkera mtu au kumvunjia hadhi. Sio kila wakati unakuwa umemind tu kama umekunywa juisi ya ndimu. Kila wakati wewe shekhe umekasirika tu kila wakati. Yani unakuwa sasa Mtume anamuona Julaibib, ambia Julaibib, ya Julaibib, wewe Julaibib, ala tatazawaj, huo hoi. Julaibib anamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume, man yuzawijuni, nani ataniozesha Madina mimi? Kwanza mfupi sana lakini Mwarabu, alafu maskini. Sasa siku moja Mtume akamwambia Julaibib, akamwambia idhhab ila dari fulani, nenda katika nyumba ya fulani. Julaibib akaambiwa qul lahum anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam arsalani an tuzawijuni bintakum, waambie huyo baba mwenye nyumba na mkewe, Mtume amenituma humu ndani kuna binti ni muoe. Julaibib huyo mtu mwenyewe huyo hapo, alafu maskini. Basi Julaibib akaondoka, anakwenda kukabidhiwa jiko. Basi Julaibib ameondoka, alipofika pale kwenye ile nyumba akabisha hodi. Alipobisha hodi akaulizwa man bilbab, mlangoni ipo nani? Akamwambia Julaibib, kwa sababu Madina ni kijiji kidogo sana wakati ule. Basi akamwambia huyu ana kituko huyu, akaanza kucheka, akaambia, akafungua mlango, ehe, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Akaambia arsalani Rasulullah, amenituma mtume wa Mwenyezi Mungu, antuzawijuni bintakum, mniozeshe binti yenu huyu aliyemo humu ndani. Julaibib anamfika kiunoni baba mkwe. Yule baba mkwe akamtazama, akamuuliza Julaibib, akamwambia naam, mimi Julaibib. Akamwambia naam. Kumbe yule binti ipo jikoni, alisikia yule bwana akamwita mkewe, ya umma fulani taali, mama fulani njoo. Akamwambia istamii ila ma yaquluhu Julaibib, sikiliza anachokisema Julaibib. Akaambia Rasulullah arsalani, mtume amenituma, antuzawijuni bintakum, niozeshe mwanenu wa kike. Yule binti akaja kati ya baba na mama, akaambia ya abaya, ya abuya, ya walidi, in kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam arsala Julaibiban, ikiwa mtu Allah mtume amemtuma Julaibib, faqad ursila min qibali samaa. Julaibib ni amri mtume ameambiwa mimi kutoka mbinguni, ndoa yangu ishafungwa na Julaibib. Baba na mama wakabakia namna hii, wakalegea. Yule binti akasema ana min Julaibib, Julaibib, mimi ndio Julaibib, Julaibib ni wangu na mimi ni wa Julaibib. Baba akapiga idhini pale pale, akakabidhiwa chuma.